Ifuatayo ni risala ya wahitimu ngazi ya pili ya Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Stadi na Huduma Mkoa wa Pwani 2023. Historia ya chuo. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kilifunguliwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 3 2012 na Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda, kikiwa na jumla wanachuo 210. Chuo kilianza kwa kutoa mafunzo katika fani zifuatazo: umeme wa majumbani, electronics, yani ufundi wa vifaa vya umeme mdogo, majokofu na viyoyozi, useremala, ufundi wa magari, umeme wa magari, uhazili na kompyuta pamoja na maabara. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kina jumla wanachuo 425, kati ya hao wasichana ni 149 na wavulana ni 276 kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu kwa fani zifuatazo: uhazili na kompyuta, umeme wa majumbani na viwandani, ufundi seremala, maabara, majokofu na viyoyozi, electronics, ufundi wa magari na umeme wa magari. Idadi ya wanachuo wanaohitimu leo kwa ngazi ya pili ni 197. Kati ya hao wasichana ni 53 na wavulana ni 144 katika fani ya electronics, majokofu na viyoyozi, maabara, ufundi wa magari, umeme wa magari, ushonaji na ubunifu wa mitindo, umeme wa majumbani pamoja na useremala. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, sote tunafahamu kwamba nguvu kazi yenye ujuzi ni mtaji muhimu kwa mashirika ya kiserikali, mashirika yasiyo kiserikali, mtu binafsi na hatimaye kwa taifa kwa ujumla. Maendeleo yoyote hayawezi kutokea kama hakuna uwepo wa nguvu kazi ya kutosha yenye maarifa, ujuzi na weledi stahiki. Kwa mantiki hiyo, sisi wahitimu tunaomaliza tunakwenda kuongeza nguvu kazi na kutia chachu katika utekelezaji wa sera ya viwanda. Aidha, tumepata ujuzi wa kutosha katika fani mbalimbali. Pia tumepata elimu kuhusu stadi mbalimbali za maisha na ujasiriamali. Chuo kimefanikiwa kuongeza fani nyingine ya welding and fabrication, yani uungaji wa vyuma na uchomeleaji. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Wahitimu tulikumbana na changamoto zifuatazo: taaluma, upungufu wa madarasa, viti vya kukalia pamoja na fenicha za maktaba na vitabu. Wanafunzi kukatisha masomo kabla ya kuhitimu kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kukosa nafasi za bweni. Wanafunzi wa kike kuwa na uwiano mdogo kuliko wavulana katika masomo ya ufundi, hasa fani za umeme wa magari na ufundi wa magari. Ukosefu wa fedha za kujikimu tunapokuwa kwenye mafunzo kwa vitendo, yani field attachment. Uwepo wa maabara ya kisasa inayoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwa sasa. Ukosefu wa vitabu mbalimbali katika maktaba yetu. Miundombinu. Kukosekana kwa barabara ya uhakika inayopitika wakati wote, hasa kipindi cha mvua. Kukosekana kwa viti vya kukalia wakati wa kula, dining hall. Kukosekana kwa uzio wa kuzunguka chuo na mazingira kwa ujumla ya chuo. Uongozi. Kukosekana kwa ofisi ya serikali ya wanachuo. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba wahitimu kupewa kipaumbele kwenye fursa za ajira zinazojitokeza ndani na nje ya mkoa wetu, pamoja na changamoto zilizotajwa hapo juu. Tunaomba zifanyiwe kazi kwa muda mwafaka ili chuo chetu kisipoteze hadhi yake. Kupewa mikopo tunapokuwa kwenye mazoezi ya vitendo. Pia tunaomba kuchimbiwa kisima ili kuepuka gharama zisizo za lazima Lengo kuleta utulivu kwa wanafunzi na kuondoa kero kwa wanafunzi pindi maji yanapokatika ya DAWASA. Tunaomba kujengewa uzio ili kuleta chachu ya kutulea watoto kiroho, kimaadili, kiutu kwa ustawi wa taifa.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kutufikisha siku ya leo. Pia napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kukubali wito wa kufika hapa kushiriki pamoja na sisi. Mgeni rasmi, walioko mbele yako, yaani hawa wahitimu jumla yao ni 197 wa ngazi ya pili wanaohitimu mafunzo yao leo, wakiwemo wavulana 144 na wasichana 53 kutoka katika fani 8. Fani ya ufundi wa umeme jumla yao ni 46, wavulana 31, wasichana 15. Fani ya majokofu na viyoyozi wavulana 18, msichana mmoja, jumla yao 19. Ushonaji na ubunifu wa mitindo mvulana mmoja, wasichana 12, jumla yao 13. Ufundi wa magari wavulana 33, msichana mmoja, jumla yao 34. Wasaidizi wa maabara wavulana 11, wasichana 16, jumla yao 27. Umeme wa magari wavulana 31, wasichana wawili, jumla yao 33. Ufundi wa vifaa vinavyotumia umeme mdogo wavulana 16, wasichana watano, jumla yao 21. Useremala wavulana watatu, msichana mmoja, jumla yao 4. Ndio imefanya jumla hiyo ya 197. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu hao wamesoma kwa umahiri fani zao kwa nadharia na vitendo, na pia mafunzo viwandani kwa miezi 2 hadi 3, na sisi tumeweza kuwafuatilia kwa ukaribu kupitia walimu wetu ambao wanaenda kuwatembelea na kuwakagua na kujaza pia vitabu vyao kuonesha pia wamepitia mafunzo ya vitendo huko viwandani. Aidha, wadau wetu kupitia mirejesho mbalimbali wameridhika na utendaji wa vijana wetu, ikiwa ni pamoja na nidhamu katika kujifunza na kuishi na jamii kwa ujumla. Kwa kifupi sana, ndugu mgeni rasmi, naomba nikueleze kuhusu mafunzo. Sisi tuna mafunzo yetu ambayo yanaendeshwa kwa mfumo wa ufundi mahiri. Kwa lugha ya wenzetu tunasema competence based training, ambao unalenga na kuzingatia ujuzi unaoendana na soko la ajira. Aidha, muundo mzima wa mafunzo humpatia mwanafunzi mazoezi mengi ya vitendo, elimu ya nadharia na tabia sambamba na mafunzo viwandani. Ndugu mgeni rasmi, katika muhula wa kuanzia Januari, chuo pia kilisajili wanafunzi wa level ya kwanza 135 kwa kozi ndefu, wavulana wakiwa 70 na wasichana wakiwa 65, kwa asilimia 52 kwa wavulana na 48 kwa wasichana. Wote ni ngazi ya kwanza. Pia katika muhula wa kwanza wa Julai, chuo kimeweza kusajili wanafunzi 78 wa ngazi ya tatu, kati yao wavulana ni 46 na wasichana ni 32, kwa asilimia ya wavulana 59 na wasichana 41. Kwa sasa chuo kwa ujumla wake kina wanafunzi 425, wavulana 276 na wasichana 149 kwa ngazi ya kwanza hadi ngazi ya tatu. Vile vile chuo kimekuwa kikitoa mafunzo ya muda mfupi ya miezi 3 mpaka 6. Na tangu Januari hadi sasa vijana 534 wakiwemo wavulana 433 na wasichana 101 wamehudhuria mafunzo ya muda mfupi kama ambavyo mchanganuo unaonyesha hapo. Katika fani zetu zote hizi, kila fani imekuwa na wanafunzi wa muda mfupi kama tunavyoziona hapo. Ninaomba niruke kwa sababu fani hizo ni hizo hizo ambazo nimezitaja kwenye kozi ndefu. Ndugu mgeni rasmi, mwaka jana tulikuwa na jumla ya wanafunzi 101 wa kozi inayofadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu wakiwemo wavulana 72 na wasichana 29 ambao walianza mafunzo mwezi Julai 2022 na wamehitimu mwezi Oktoba 2022 katika fani sita tofauti ambazo tunatoa hapa chuoni. Na ninafikiri mwezi huu tumesajili wengine ambao wataanza pia kupitia ufadhili huo, watakuwa jumla yao wanafunzi 120. Ndugu mgeni rasmi, tunao ushirikiano wa chuo na taasisi mbalimbali na wadau wengine. Napenda kuchukua nafasi hii pia kukueleza kuwa tunajivunia ushirikiano mzuri uliopo baina ya chuo cha VETA Pwani na taasisi mbalimbali. Kwa mwaka huu wa 2023 tunategemea kupata wanafunzi 120. Nimelisema hili kwa kuunganisha wafani hizo zilizotajwa: umeme wa magari, umeme wa majumbani, ufundi wa majokofu, viyoyozi, ushonaji na ubunifu wa mavazi, useremala na ufundi wa magari. Wanafunzi hao watakuwa wanafadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kuwafadhili wanafunzi wapate ujuzi mbalimbali ambao wakishaupata wakifika huko kwenye jamii wanautumia kwa ajili ya kupata kipato na kuendelea kujitegemea. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii kuziomba asasi zisizo za serikali na wadau mbalimbali kuendelea kufadhili vijana walio katika mazingira magumu kwa kutambua mahitaji yao na kisha kuwaleta VETA ili kupatiwa mafunzo ya ufundi na elimu ya ujasiriamali. Mafunzo hayo yatawatengenezea fursa za kujiajiri au kuajiriwa katika sekta rasmi na zisizo rasmi, na hii itapunguza wimbi la vijana wasio na ajira katika taifa letu la Tanzania. Kwa njia hii tutakuwa tumeweza pia kuunga mkono kauli mbiu ya serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuendeleza kujenga nchi ya uchumi wa viwanda ambao umetuwezesha Tanzania kuwa katika nchi ya uchumi wa kati. Ndugu mgeni rasmi, naomba moja kwa moja niende kwenye mafanikio. Chuo chetu cha VETA Pwani, kama ambavyo vijana wetu wameimba katika maeneo mbalimbali, ukiwa unapita huko barabarani unaweza usifahamu kama hata kuna chuo hapa, lakini ukiingia hapa tunacho chuo kizuri cha VETA Pwani ambacho ni chuo cha mkoa, kinatoa mafunzo pamoja na huduma. Tumekuwa na mafanikio mengi, lakini niseme machache. Chuo chetu cha VETA Pwani pia kilipewa jukumu na serikali kusimamia ujenzi wa chuo kipya cha VETA cha wilaya ya Rufiji katika eneo linaloitwa Nyanda Utunge katika mji wa Utete. Na ninapenda kutoa taarifa hii leo mbele yako mgeni rasmi. Chuo kimekamilika na tunatarajia mnamo mwaka 2024 kuanza kupokea wanafunzi tayari kwa kuanza masomo. Yote ni katika kuendeleza agizo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kila wilaya inakuwa na chuo cha ufundi stadi. Na kwa kifupi tu niseme gharama ya chuo kile ilikuwa kama bilioni 2.6 katika awamu mbalimbali. Kulikuwa na pesa za Uviko, kulikuwa na pesa za serikali, lakini zote zikasaidia kujenga kile chuo na sasa kimeisha. Lakini pia chuo chetu kimefanikiwa kumalizia ujenzi wa karakana mpya ya uchomeleaji vyuma, nafikiri tulipita ukaiona, ambayo ujenzi wake umeshakamilika. Karakana hii ina uwezo wa kudahili wanafunzi 40 wa kozi ndefu na zaidi ya wanafunzi 80 kwa mwaka kwa kozi fupi. Hakika karakana hii inakwenda kuongeza chachu kwa chuo na jamii yetu yote ya Pwani kwa ujumla. Ifikapo 2024 tunaanza kupokea wanafunzi wa kozi ndefu. Kwa upande wa kozi fupi tumekwisha anza kutoa mafunzo na tulianza na wafanyakazi wa TANESCO na pia wako wanafunzi wengine wanaendelea. Nichukue nafasi hii kuwaomba wazazi, fani hii mlikuwa hamuifahamu, Lakini sasa hivi tunayo fani inaitwa fani ya uchomeleaji vyuma na uungaji vyuma, welding, inaitwa welding, mnaifahamu sana. Sasa hivi kuna mageti mengi huko. Tunaomba mtuletee wanafunzi wajifunze, watoke wakiwa mahiri. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kina utamaduni wa kuendeleza kuhamasisha shughuli za michezo. Umeona wanafunzi wetu mpaka wana mavazi ya michezo, wanapenda sana. Kwa hiyo huwa tunawasaidia, wanacheza, wanatoka, wanaenda mikoa mingine katika michezo.
Na kwa niaba ya taasisi ya Rehema Friendship and Solidarity Trust, kwa kifupi wakati mwingine tunaita REFSO au Rehema Foundation, tumefurahi sana kupewa mwaliko huu wa kuja kujumuika nanyi katika shughuli hii ya leo. Lakini pia tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na jemedari mama yetu mpendwa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vitu kama hivi na kutupa fursa kubwa ya elimu, kutupa fursa kubwa ya kujifunza, lakini pia fursa kubwa ya amani ambayo inatufanya sisi leo tujumuike hapa bila ya kuwa na wasiwasi wowote. Hongera sana mama, Mama Samia oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Kwa kweli tunashukuru sana. Nimepita katika hiki chuo katika sehemu karibia zote. Nilianza na jengo la utawala, administration block, lakini baadaye tukapita kitengo kimoja mpaka kingine, na mwisho tukamalizia katika upandaji miti, halafu ndo tukaja hapa. Kwa kweli kabisa VETA wanafaa kupewa pongezi. Tuwapongezeni kwa makofi jamani. Mambo yanayofanywa na vijana walioko mbele yetu sio mambo ya masahara. Vijana wetu wana uwezo mkubwa kiasi kwamba unaweza usiamini kwamba upo Tanzania, lakini Tanzania ya leo ni Tanzania ya maendeleo kama tunavyoona. Vijana hawa wamepewa ujuzi wa kutosha katika fani mbalimbali. Ni vigumu kuielezea kila fani kwa kuwa nimepita sehemu nyingi, lakini fani zote vijana hawa wana umahiri mkubwa kabisa wa ujuzi walichofundishwa. Nawapongeza sana vijana, lakini pia nawapongeza sana walimu kwa kazi kubwa mnayojitolea na uzalendo mkubwa mliokuwa nao katika kuwafundisha vijana hawa, kuwapa elimu na ujuzi utakaowasaidia maishani kwao wao, sisi kama wazazi na jamii kwa ujumla na Tanzania yetu kwa ujumla kama nchi. Kwa kweli kazi kubwa inafanywa. Ni mengi siwezi kuelezea moja moja, lakini nimefurahishwa sana sana sana. Madam, hongera sana. Kwa kweli kazi unaoifanya ni kubwa. Nilivyoingia huku sikuamini. Vijana sasa wamekuwa uwezo wa kubuni badala ya vitu wanavyofundishwa na walimu, lakini pia wana uwezo wa kubuni vyao kupitia elimu na ujuzi walioupata. Kwa hiyo vijana hawa inaonekana kwamba akili zao zimefunguliwa na sasa hivi wana uwezo wa kufanya vitu zaidi ya vile ambavyo wanafundishwa. Naamini baada ya miaka michache Tanzania tutaendelea. Hongereni sana VETA. Mheshimiwa Mkurugenzi, kazi mnaoifanya ni kubwa, nawapongeza sana. Na kweli tutakuwa wakosefu wa nidhamu lakini wa shukrani bila ya kuwapa asante na shukrani kubwa kwa kazi mnayoifanya. Tufikishie kwa mkurugenzi mkuu na mjee wa VETA pamoja na serikali kwa ujumla. Sisi kama wananchi tuna jukumu kubwa sasa la kuhakikisha vijana wetu hawazagai mitaani. Vijana wengi wamekuwa mitaani kwa visingizio mbalimbali, lakini kwa uwepo wa VETA kama hii niliyoiona leo, hakuna hata kijana mmoja anastahiki kukaa mtaani bila shughuli yoyote. Wazazi, mwalete vijana hawa. Kuna fani tofauti tofauti. Nadhani hata yule aliyomaliza la saba anaweza akafanya.
Kabisa.
Hakuna anayebakia mtaani.
Wazazi, mkiwaacha watoto mtaani itakuwa mmewakosea, lakini pia mmeshindwa kutekeleza majukumu yenu muhimu ya ulezi na uongozi kwa watoto hao. Sisi leo tuliohudhuria hapa, ningeomba tuwe chachu na mabalozi wa VETA kwenda kuitangaza VETA ili vijana na wazazi walikuwa hawajui kwamba kuna VETA inawafundisha watoto, hata wale ambao huwezi amini kwamba wataweza kujifunza, wana uwezo wa kujifunza na kuelewa. Kuna fani mbalimbali hapa. Tumeona mavazi kwa mfano, ambayo ndio nyie wote tumeona. Mengine mimi niliyaona huko nilipopita. Nikiyasema naweza nikawachanganya. Lakini mavazi tumeona mfano. Vijana wamevaa vizuri katika fashion mbalimbali na tumeziona. Ile kazi imefanyika hapa. Hebu fikiria, kweli umeshindwa mwanao kumleta hata kujifunza cherehani wakati tuna walimu mahiri? Kuna msemaji mmoja nadhani ni mwalimu alisema kwamba demand, yani mahitajio ya cherehani au ya ufundi wa nguo hayatakwisha mpaka binadamu wote waishe duniani. Mpaka binadamu waishe duniani, kwamba watu watahitaji kuvaa. Labda tusiwe binadamu, lakini binadamu tukiendelea kuzaliana na tukiendelea kuwepo duniani bado tutahitaji kuvaa na kuvaa mpaka hapo, kama alivyosema yule msemaji kwamba dunia itakapoisha binadamu wote. Sasa hii ni ajira kubwa. Nilimsikia mkuu ananukuu mafundi wanafuatwa mpaka Morogoro. Sasa kama mtu anafuata fundi Morogoro, sisi tuna uwezo wa kutengeneza mafundi hapa. Ya nini atoke hapa? Kwa hiyo naomba wazazi sana, serikali inajitahidi. Mimi nimetoka katika taasisi isiyokuwa serikali, lakini pia nafuatilia vipaumbele vya serikali. Na sisi ndo kazi yetu pia, tunaangalia vipaumbele vya serikali inataka nini, na sisi NGOs tunafuata huko kama vile serikali inavyotaka. Lakini si serikali tu, kuna zile global challenges, ni dunia nzima nini inataka. Ili uwe mahiri lazima uvijue vyote. Dunia inataka nini, serikali inataka nini, lakini jamii yetu pia inahitaji kitu gani. Tumeona serikali ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama alivyosema mkuu wa chuo, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imeunda program maalum kwa ajili ya vijana. Mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana serikali ya Tanzania. Kwa kweli ni jambo muhimu sana. Kama hiki hapa peke yake kinachukua watoto wale wa short courses, short fupi, kozi fupi, watoto 120. Na VETA sijui tunazo ngapi, sijui mkurugenzi. Lakini kwa pwani tunayo hii, au sio? 120. Lakini na mikoa mingine nimesikia zipo VETA kama hizi. Sasa fikiria 120 mara kadhaa, labda nusu ya mikoa ya Tanzania. Hebu fikiria watoto wangapi ambao wanaweza wakaokolewa kupata ujuzi ambao utaenda kuwasaidia katika jamii yetu ya Watanzania. Kwa kweli serikali inafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, na inafaa kupongezwa. Sasa sisi kama wananchi tunatakiwa tubadilishe fikra zetu, kuona kwamba sasa kama kuna msaada ambao unatakiwa sisi tuutoe ni kuisapoti serikali kupitia sera hiyo ya kupeleka vijana wetu kwenda kujifunza. Sasa tutoe wito kwa viwanda, mashirika, matajiri wenye uwezo kuhakikisha kwamba basi katika mafungu yao wanayoyatoa mengine yaje VETA. Tunusuru jamii ya Watanzania, lakini unatengeneza wateja wako wa baadaye, unatengeneza nguvu kazi yako ya baadaye. Tufanye hili kwa huruma zetu zote na kwa bidii zetu. Mfano, kuna uhaba wa mabweni, ni kweli hili tutalichukua pia, tutajaribu kusaidiana kufikiria ila nani labda katika wafadhili. Rehema ni taasisi, lakini taasisi ya Rehema ina marafiki pia. Kwa hiyo wakati mwingine kama Rehema inashindwa kama taasisi, tunajaribu kutafuta taasisi nyingine. Sisi taasisi yetu tupo Watanzania na Waturuki, tunaungana pamoja, lakini Turuki pia wana taasisi kubwa hapa Tanzania kama TIKA na nyingine ambazo kama TIKA ilivyokuwa Japan, na pia wanayo Uturuki wanaita TIKA. Sisi mfano tuna shule walitusaidia vifaa vyote vya maabara. Kwa hiyo issue kama za maabara tunaweza tukawaandikia nao, huenda wakatusaidia.
Tunaweza kuitana wakati mwingine tukakaa kitako tukajadili, tumtafute nani na nani anaweza kutusaidia. Wakati mwingine kila tukichukua juhudi ya kupambana ndivyo tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tusikae, tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba haya mambo ambazo hizi changamoto zinatukabili tunaweza kuzitatua. Changamoto ya maji salama hii nafikiri lipo ndani ya uwezo wa Rehema. Tutakuja kuwachimbia kisima, hakuna tatizo.
Makofi mengi.
Lipo ndani ya taasisi yetu, tuna uwezo huo. Tutaita wataalamu wetu kuja kuangalia wapi tunaweza tukapata maji safi. Watafanya uchunguzi wao na baadaye mimi naamini kabisa tutapata kisima na tatizo la maji katika chuo hiki litakwisha, kwa sababu jamii ya watu zaidi ya 400 au 500 wanaishi hapa, si ndio? Kila siku wanakuwepo. Kama wanafunzi wako 400 na ukichukua na wafanyakazi na wengine wengine, hapa kuna jamii karibia watu 500. Jamii hiyo ikiishi bila ya maji hapa ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo kubwa kwa afya zao, lakini pia kwa mazingira yanayotuzunguka katika sehemu yetu hii pendwa ya chuo cha VETA cha Pwani. Mimi niseme kwa sababu tumechoka na tumekaa muda mrefu, niwashukuru sana viongozi wa VETA leo mliopo hapa na wasiokuwepo, lakini sana mliokuwepo kwa sababu tuliongozana pamoja tokea asubuhi na mkurugenzi na mkuu wa chuo. Tulitembelea chuo chote, tumeona nini mnafanya, na baadaye pia mkasema hatuna ufundi na kadhalika tu, bali tunajali mazingira. Mazingira ya kupanda miti, tumepanda miti. Madam leo kanambia tuna miti mingapi hapa?
Tuna miti zaidi ya 125.
Madam anasema tuna miti zaidi ya 125 ambayo itapandwa hapa. Patakuwa kijani zaidi ya ilivyokuwa hapa palipo kijani, lakini kutakuwa na kijani zaidi ya ilivyo. Hongera sana mama, hongera kwa juhudi zako na juhudi zenu na timu yako kwa ujumla. Mimi niseme kwamba niwashukuru sana kwa uwepo wenu na niwatakie mema vijana wanaokamilisha masomo yao, na nawaombea waendelee zaidi, wasiridhike na kile kiwango ambacho wamefikia, bali waone ndio njia ya mwanzo. Kuna msemo unasema, the way to everywhere start where you are. Njia ya kwenda kokote inaanza pale ulipo. Hapo ulipo ndio utatafuta njia ya kuwa nani. Mnaweza mkawa hata maprofesa, nyinyi ni mainjinia, au sio? Kwa hiyo juhudi zenu ndio zitawafikisha huko. Kwa hiyo hapo mmeanza, na mwanzo wa hapo ndio barabara ya kwenda kokote kule ambako ndoto zako umeziweka au unazifikiria. Tunategemea kwamba mtakuwa raia wema, wenye kupenda nchi yenu, wazalendo na wenye kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya jamii ya Watanzania.